Karibuni wanangu.
Asante.
Mbona mna dua?
Ba mdogo, tumekuacha kule mida hii. Sasa hivi tukukuta huku nyumbani.
Mimi?
Ba mdogo, ni wewe kabisa. Tumekutana na wewe muda si mrefu. Alafu sasa hivi tunakukuta tena hapa nyumbani. Na ni wewe uliyetuambia kwamba turudi tuje nyumbani. Huko tunapoenda hakuna shaka yoyote. Nini kinaendelea hapa katikati?
Amini msiamini wanangu, huyo sio mimi. Wanangu, mimi mbona leo sikutoka kwenda sehemu yoyote? Na tokea saa 11 mimi niko nyumbani. Kuna mgonjwa nafanya tiba yake, namtibia, nahangaika. Sijaenda shamba, sijaenda polini, sijaenda hata kutafuta dawa. Niko na mgonjwa amezidiwa. Kwa hiyo nyinyi wanangu mnaponiambia mimi mmeniona huko mabarabarani, sio kweli.
Hapana ba mdogo. Wewe kabisa tumekuacha kule njiani. Ukatuambia turudi nyumbani. Na ukaniambia nirudi nyumbani nitamkuta mamdogo.
Kipi kinachoendelea hapa? Mpaka nachanganyikiwa.
Sawa, msichanganyikiwe wanangu. Kwani nataka mniambie, kwani kuna shida gani?
Shida haipo ba mdogo. Shida ni kwamba Kipaji anapangwa kutaka kumuua kaka yake. Nikaona si vyema kukaa na hizi taarifa bila kumfikishia mwenyewe. Ndipo tulipoamua kutoka mimi na Rabia ili tuende kwa Tawile. Na tukakutana na wewe njiani na ukatuambia huko tunapoenda hakuna shaka yoyote, na wewe umetoka huko huko na ukatuambia turudi nyumbani. Sasa vipi tunakukuta tena hapa? Kipi kinachoendelea hapa?
Huyo atakuwa ni Mgaya.
Mgaya?
Ndiyo Mgaya.
Mgaya?
Ndiyo Mgaya, ila msiongee kwa sauti.
Kwa nini ba mdogo?
Maana Mgaya kila mnachoongea yeye anajua. Kila mnachofanya kuhusu yeye na kila mtachoongea kuhusu yeye, Mgaya yeye anajua. Na ndiyo maana akawatokea kwa taswira yangu mimi.
Sawa ba mdogo. Kivipi yani?
Ili kuwazuia huko mnapoenda. Na kwa sababu Mgaya lengo lake kubwa kuiharibu ile familia, kuiteketeza. Sawa, na waruhusu muende kwa Tawile, ila kwa angalizo moja tu.
Lipi hilo ba mdogo?
Mkienda kwa Tawile msimwambie kama mtu wa kawaida. Mwambieni kwa kumzunguluka zunguluka, ndiye mwenyewe atajitambua.
Kwa nini ba mdogo?
Mkimwambia kwa wazi, Mgaya atajua na mtashindwa kufanikiwa malengo.
Sawa ba mdogo. Pia kuna mzigo niliagizwa na mjomba nije kuchukua kwako.
Nendeni kwanza kwa kina Tawile, kisha rudi mzigo utoke.
Sawa ba mdogo. Acha niende. Tukimalizana na Tawile mimi nitarudi tena hapa.
Haya.
Tanzania.
Tanzania. Tanzania. Tanzania. Wapi huyu Tanzania? Tanzania. Mganga, wapi?
Huyu Maki naye kinyang'a kweli huyu. Kaja kweli. Eh bwana. Yeye mwenyewe pia anataka atibiwe. Naye pia anataka mimi nimsaidie. Nimsaidie nini? Ah!
Sasa huyu kaenda wapi? Tanzania. Sasa dawa yenyewe itapata vipi? Rafiki yangu atapona vipi? Basi wa kichwa mimi. Huyu mganga au eh? Mimi rafiki yangu nikipata matatizo niende wapi? Kushoto, kulia, kushoto, kulia. Nifanye nini mimi?
Ah! Hivyo wewe Maki unamjua Mgaya wewe? Aliponifuata Mgaya unamjua? Tena nimsaidie, simsaidii kwa hili.
Tanzania!
Nani mwibabu niache kwanza. Niachie. Ah! Asikie huko. Unakimbia nini?
Namtafuta ndugu yangu Kipaji, kapotea.
Kwani ulikuwa na nani?
Nilikuwa na Mgaya.
Mtafute uliyekuwa naye.
Una maana gani?
Na maanisha mtafute Mgaya.
Bamdogo. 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 Bamdogo.
Vipi?
Salama tu, off kwako.
Kuna tatizo?
Hapana. Ila tu kwamba nimekuja pale nilipoacha sijawakuta. Kwa nikaja na hofu kubwa juu yenu.
Kipaji. Kipaji.
Na hofu kubwa ni kwa huyu mdogo wangu.
Tuliamua kutoka kwenye lile eneo baada ya kugundua kwamba sio salama. Vipi, nilichokuagiza kiko wapi?
Nimefika sehemu husika, lakini bahati mbaya nzuri ameniambia kwamba atakuletea mwenyewe kwa mikono yake.
Sawa, unaweza kwenda.
Asante. Kipaji. Uko salama?
Salama.
Tuondoke nyumbani. Kwaheri baba mdogo.
Tumefanya kila aina ya mbinu, nazo zote zimeshindikana. Mpaka sasa tunapofikia, najiuliza cha kufanya. Mikakati yote imegonga mwamba. Sijui unawaza nini cha kufanya. Una wazo lolote?
Hapana. Mimi nakusikiliza wewe tu mkuu. Wewe unavyohisi unataka tufanye nini? Maana kama kujaribu, hata mimi mwenyewe pia nimejaribu, lakini pia nilishindwa.
Sawa. Ninachowaza kwa sasa ni namna ya kuwateka wale vijana, niwatoe kwenye mji wao kabisa na niwalete hapa niishi nao pamoja. Hiyo itanisaidia mimi kuwateka kiakili na kimwili, na nafikiri baada ya kufanya hivyo nitakuwa nimefanikisha kila jambo katika mpango tulioupanga.
Wazo zuri sana mkuu. Mimi na imani hiyo ndio itakuwa njia sahihi sana kwetu.
Basi nikuagize jambo.
Jambo gani tena mkuu?
Kabla sijafanya chochote katika ile familia, inabidi uende kwenye ule mji na ukakague, kuangalia aina ya uzito ambao upo kwenye ule mji, kwa sababu marehemu baba yao alikuwa mtu hatari sana.
Neno lako kwangu ni sheria mkuu. Nitatekeleza hicho ulichoniambia.
Sawa.
Kipaji,
Naam.
na imani unafahamu mimi ni nani,
Ndio.
lakini nimekuita hapa, kuna vitu nataka tuongee. Ni vitu vya muhimu kupita maelezo.
Sasa
Kakako anahangaika sana na wewe. Kakako anakupambania sana, na kuomba usimkatishe tamaa kwa juhudi anazozifanya. Anachokuambia jitahidi ukifuate. Kakaako hawezi kukupoteza, anakupenda kupita maelezo. Lakini sio kaka yako tu, hata kijiji kizima kinakupenda kuliko unavyodhani. Lakini muda bado wa kufahamu hilo swala. Ukifika kila kitu kitakuwa bayana.
sawa.
Wewe ni mtoto wake pekee kwenye hichi kijiji.
Kwa nini?
Wewe una kitu, lakini wakati mwingine nitakueleza kwa nini. Kaka yako muda huu ana wasiwasi, unatakiwa urudi nyumbani.
Najua mnaweza mkashangazwa na hili ninalowaambia. Sio kama nataka kubaka mawazo yenu au niwadhulumu fikra za mlichokipanga wenyewe, kwa maana nyinyi sio watoto tena, ni watu wakubwa ambao mnaweza mkapanga vitu vyenu kwa pamoja. Lakini ninachokisemea hapa ni aina ya ukaribu na urafiki niliokuwa nao mimi pamoja na marehemu baba yenu. Siamini kama mzimu wake kule alipo utaendelea kuwa na furaha ikiwa kwamba rafiki yake wa karibu, wa damu, wa kufa na kuzikana, tulioshibana, amewaacha watoto wake vipenzi wanahangaika katika kijiji ambacho atakuwa anawaona kama vifaranga vya kuku. Tawile, najua unajitambua sana. Kingine ni kijana ambaye unampenda sana mdogo wako. Nalazimika kuyasema haya kwa uchungu kwamba leo nataka niwahamishe hapa mlipo.
Baba mdogo, sijaelewa bado kwamba nini maana kutuhamisha kwenye mji huu.
Ni ngumu sana kunielewa kama hautatumia macho ya nyama ya kibinadamu, lakini ni nyepesi zaidi kunielewa ingekuwa una uwezo wa kutumia hanga zilizojificha. Tawile na mdogo wako, kwenu nyinyi hapa sio salama. Nipo kwa ajili yenu, natakiwa niwalinde kwa nguvu zote ambazo ninazo kama watoto wangu. Ndio maana nasema kuanzia leo mnatakiwa kuishi kwenye mji wangu, muishi kama wanangu, tuishi pamoja kama vile ambavyo marehemu rafiki yangu alikuwa anaishi na watoto wake.
Sawa baba mdogo, kwa kweli ndo mzazi uliachwa na baba, kwamba siwezi kupinga unachokiamua wewe. Kama nitapinga basi nimempinga babangu mzazi, ila kuna nafasi hapa ya mzazi na ya mtoto. Umeongea kama baba, basi na mimi pia nipe nafasi kama mwanao. Nilifikiria hili swala ili nikupe majibu. Kwa hiyo kwa leo kuondoka leo na mdogo wangu kwenda kwenye mji wako baba mdogo haitawezekana na kuomba. Ila tupe muda. Nilifikiria na mdogo wangu afu nitakupa jibu.
Oh.
Wewe umesema kama baba, na pia kuna nafasi ya watoto kuamua. Mimi sina kinyongo juu ya hilo, nimekubali. Isipokuwa na pia nina usia wa mzee aliniachia kipindi anafariki. Alituambia kwamba huu mji tuulinde, na akachagua mlinzi mkubwa wa hii himaya ni mimi hapa, nimuongoze na huyu mdogo wangu. Sijui hapo unaonaje kwa hilo, baada ya kuondoka hapa kwenda kukaa kwenye mji wako. Je, huu mji utakuwa salama?
Tawile mwanangu, Pamoja na Kipaji. Sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba mji wa baba yenu mnatakiwa kuutelekeza. La hasha. Lakini niwaambie tu, mnachotakiwa kukijua ni kwamba hauwezi ukaingia jela leo alafu ukawa nyapala. Nikiwa na maana kwamba hauwezi kuwa kijana mdogo kama ulivyo na ukaweza kuulinda mji mzito huu. Ndio maana nikasema mnatakiwa kuwa karibu na himaya yangu, mnatakiwa kuwa nilipo mimi. Baada ya kuwa mmeshakomaa, mtajua nini cha kufanya kwa ajili ya kuenzi kila alichowaambia mzee wenu. Ni kwa upendo tu.
Mdogo, umeongea mengi, ila hili la mwisho nimelipenda. Kumbe unatuondoa kwa upendo. Mimi nikwambie hili. Mdogo, unajua umeongea mengi, lakini la mwisho ndio kidogo limenigusa kwenye moyo wangu. Baada ya kusema unatuondoa kwa upendo, sababu nilikuwa sijajua maana yako ni nini. Na labda mimi nikupe tu angalizo kitu kimoja. Wakati wa hayo baba, wakati anafariki, alinipa usia. Akaniambia kwamba huu mji mimi ndiye nitakuwa mlinzi wa mji huu, na mimi ndiye kiongozi wa mdogo wangu Kipaji. Na ndio maana nikawa na hofu ulivyoniambia kwamba niondoke kwenye mji huu niende kwako. Nafsi ikawa najiuliza, naondokaje kwenye mji huu ikiwa mimi ndio mlinzi, ikiwa mimi ndio kiongozi wa familia hii ya Mzee Ngalileni? Kwa kuwa unatuondoa kwa upendo, basi nimeridhia kwa hiyo.
Tawile,
Naam mdogo.
baba yako alikuwa bidhaa adimu sana, kuanzia rangi ya mwili hadi uwezo wa kufikiri. Nalo hilo nataka ukue nalo, upite kila nyayo zake. Kwa heri.
Asante.